Weza kuja. Nikamtumia meseji Banabii, nikamwambia Banabii, naomba unapokumbuka wengine kuwaombea na mimi uniombee.
Ndio.
Kutafuta kwangu riziki ni kwa shida, ndani ya nyumba yangu sina amani. Baba Nabii akanitumia meseji kwamba nakuombea. Nikatuma tena meseji nikamwambia hali ya baba yangu sio nzuri, si mtu wa kula wala si mtu wa kutoka nje. Sababu meseji ilikuwa ndefu, nikatuma tena mbili. Basi nikakaa siku ya Jumatatu, Jumanne, hali ya mabadiliko ndani ikawa kidogo afadhali. Mwenzangu akirudi amani ipo, tunacheka. Maana nilikuwa na
Mwenzako nani sasa?
Who is your partner?
Shemeji au
mume wangu.
mume wako?
Your husband.
Maana ilikuwa hata chakula nasusiwa, nikiweka chakula hali. Kwa hiyo namshukuru kwa kweli Nabii Chuma amenitendea. Amenitendea ni hivi, amani ipo. Sasa hivi hata akirudi nyumbani dogo maelewano yapo, tunacheka, ni tofauti na zamani.
Kwa hiyo sasa hivi mambo yanaendaje?
So how are things now?
Mambo yanaenda mazuri, na alikuwa ananiambia siri zake. Sasa hivi aniambii siri zake.
Alikuwa
Aniambii siri zake.
basi.
Enough.
Yeye alikuwa hakuambii siri.
He wasn't telling you his secrets.
Anafanya vitu vyake mwenyewe.
He was doing his own stuff.
Kimya kimya.
Lakini sasa hivi
But now,
Sasa hivi akirudi ananiambia mke wangu, Mungu akijalia kuna mkataba, nataka nisajili mkataba. Nikamwambia sawa,
umeona maombi yalivyo.
do you see the power of prayer?
Mungu atakujalia. Na isitoshe nikija huku ananiambia sichukua vitu vyangu hivi ambavyo tunavodai NSSF, nenda navyo kwa Nabii Chuma. Nikamwambia sawa. Maana nilikuwa nikimwaga nakuja huku ananiambia haya, Mungu akutangulie. Nashukuru Nabii Chuma, kidogo mambo yanaenda sawa.
Mambo yanaenda sawa.
Na ushahidi wangu, ushuhuda wangu wa pili, mimi nilikuwa na uvimbe hapa kwenye koo.
Things are going well.
Ulikuwa na uvimbe kwenye koo.
You had a tumor on your throat.
Hilo uliniombea pale nje, nashukuru hali imekuwa sawa, uvimbe sasa hivi sina kabisa.
Uvimbe. Piga makofi jamani nisikie. Leo sikii shida.
So that I can hear.
Alikuwa na uvimbe lakini uvimbe umeondoka wote.
The swelling and the swelling is gone now.
Endelea.
Please continue.
Ndo hayo tu Nabii Chuma, ila nakushukuru, naomba uniendelee kuniombea.
Mungu akubariki sana.
God bless you.
Njoo nikuguse mkono hapa.
Come so that I can put you, so that you may start a good life with your husband.
Uanze maisha mazuri na mume wako. Na ole wake akukatae.
And if he rejects you,
Mwanamke mzuri kama wewe akikataa ili weje?
a beautiful woman like you, how many children have you birthed?
Umemzalia watoto wangapi?
Nimezaa naye watoto wawili.
Wewe hawezi kukuacha, hawezi kukuacha.
2 children. He will never leave you.